Mtazamaji wa NY TV, ikiwa ni takriban siku mbili sasa toka kutokea janga la kuungua kwa moto kwa jengo kuu la Kariakoo. Na leo hii mtazamaji, kama unavyojionea hali halisi, hili ndilo jengo lile ambalo liliungua, na kama unavyojionea bidhaa zilizokuwa ndani zikiwa zimeteketea kwa moto, jengo likiwa linaonekana katika muonekano huu. Ama bila shaka ni uharibifu mkubwa kiasi gani ambao uliweza kutokea kutokana na janga hili kubwa la moto ambalo lilitokea. Na ukiwa unaona hali ikiwa ni shwari mtazamaji, na kikosi cha kuzima moto au fire wakiwa wamefanikiwa kuweza kudhibiti moto huu na kuweza kuuzima kabisa. Lakini sasa jengo likiwa limeonekana sasa kama gofu, bidhaa ndani zikiwa zinaonekana zimeungua na thamani zote zilizokuwa ndani mtazamaji zikiwa zimeteketea kwa moto. Ni hali halisi kama unavyojionea, na hapa wanaonekana wengine ndani ni wataalamu ambao wanaendelea kufanya uchunguzi kuweza kubaini haswa kile ambacho kilisababisha moto huu na uharibifu mkubwa sana wa jengo hili la Kariakoo. Mtazamaji, tuelekee sasa usawa wa juu. Jengo hili ni kubwa, kuna floor ya chini, lakini pia tukupeleke kuelekea floor nyingine za juu, tuendelee kuangalia hali halisi ya jengo hili, namna ambavyo limeharibika. Yes, mtazamaji, kama unavyojionea tunaelekea sasa floor nyingine za juu huku kuendelea kuangalia hali halisi ya huku. Kama unavyojionea jengo likiwa katika muonekano huu, limebaki kama gofu sasa, na bidhaa zote zilizokuwa huku ndani zikiwa zimeteketea. Kama hapa linaonekana kama ni jengo lilikuwa la bidhaa za kilimo, madawa. Kama unavyojionea mtazamaji, hali halisi ya huku ndani. Hii ni floor ya juu, ni floor ya pili.
Ni kwamba kwanza mpaka saa hizi moto kwenye jengo letu kwenye soko la Kariakoo umeshadhibitiwa, kwa maana kwamba umezima kabisa, huwezi ukaona hata moshi unavuka wa aina yoyote. Leo nimekuwepo hapa tangu asubuhi na baadaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia amerudi hapa. Tulichokuwa tunakifanya kikubwa, mimi ni kusimamia maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambayo ameyatoa jana, ambapo ameelekeza kwamba kwanza wafanyabiashara wote ambao walikuwa kwenye soko hili la Kariakoo ambalo limeungua tuweze kuwahamisha na kuwatafutia maeneo mengine ya biashara. Sasa kuna hawa wenye vibanda vidogo vidogo almaarufu vigoli. Tuna eneo liko pale kwenye soko letu la Kisutu ambalo liko wazi, watapelekwa pale, wanaifahamika idadi yao wako 99. Lakini kuna wafanyabiashara wa mazao ya kilimo ambao walikuwepo kwenye soko hili la wazi. Soko la wazi sijui kama mnalijua. Soko la wazi na hiyo na zile barabarani. Hayo maeneo yanatakiwa yabaki wazi kuruhusu shughuli za uchunguzi ziendelee, lakini vile vile kuruhusu eneo hili liwe wazi katika kipindi chote baada ya timu ya uchunguzi kumaliza na kuanza ukarabati, magari yaweze kupita kiurahisi. Sasa wanavotoka wanaenda wapi? Tumeandaa maeneo ambako tutawapeleka. Kwanza kuna wale wa bidhaa kama dawa za mifugo na kilimo ambazo zilikuwa kwenye soko hili. Tuna eneo tumeliandaa pale Machinga Complex. Lakini kuna wafanyabiashara ndogo kama wamachinga walioko kwenye barabara pale. Nao kuna eneo tumeliandaa pale Machinga Complex pale chini ambapo wataenda kufanya biashara zao. Lakini wale wa mazao ya kilimo na mifugo, kina mama kwenye soko ya wazi hapo wataenda hilo eneo la Kisutu kama hawatoshi. Na saizi nimeagiza wataalamu wangu, maafisa biashara, maafisa wa masoko wanatoka na viongozi wao kwenda kuangalia zile sehemu.
Kisutu wanaweza wakaingia watu wangapi, lakini tuna Mchikichini, tuna Kigogo Sambusa, tuna soko la Kigilagila, Minazi Mirefu, kuna Bombo Mkiwalani. Wakaangalie yale maeneo na wao kama viongozi wao wajue, lakini mwisho wa siku, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameongea na viongozi wao na sisi wengine na kutoa maelekezo, wawe sehemu ya utekelezaji, kwa sababu wao ni viongozi wanabeba dhamana, atakuwa anajua kule wataenda wangapi na ni nani na nani, na sisi kwa sababu tunavyowatoa hapa tunawatoa kwa majina. Tutakapomaliza shughuli nzima za ukarabati na kuona eneo hili sasa linaweza likatumika, waweze kurudi kwa utaratibu. Kwa hicho ndicho ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa amekuja kusisitiza kwao na kunielekeza sasa mimi kama mtekelezaji, kwa maana msimamizi ngazi ya wilaya, tunaendelea na jeshi langu la polisi ili tuhakikishe zoezi hili linafanyika kwa amani na kusiwepo na upotevu wa mali yoyote, na tutatengeneza kwa kweli utaratibu mzuri. Hatutaruhusu watu waingie kwa pamoja. Kila eneo tutaingiza watu labda 10 na viongozi wao kwa kuwatambua. Anachukua bidhaa anaondoka, tunaingiza wengine, kwa sababu ukishaingiza watu kundi lote, kuna wengine wako hapa hawana hata shughuli, unaweza ukajikuta tunasababisha upotevu wa mali bila sababu zozote. Yeah.
Pengine katika sehemu ya uchunguzi kuna tetesi, kuna vyanzo vyovyote ambavyo vimepatikana?
Ni mapema saa hizi kulisema kwa sababu ndio kwanza kamati za uchunguzi zilizoundwa na Waziri Mkuu na Mkuu wa Mkoa zimeanza kazi. Nafikiri pale watakapokuwa wamekamilisha, na sisi tunataka kwa kweli tuwape muda mzuri na eneo na mazingira ya kufanya kazi yao bila bughudha yoyote yawe salama. Ndio maana tunajaribu kuambia wafanyabiashara hao wapate maeneo rasmi ya kwenda kufanya biashara ili kuruhusu hizi shughuli zingine za timu ya uchunguzi kuangalia uimara wa jengo, kama jengo linaweza likakarabatiwa likabaki kama lilivyo au limeathirika kwa kiasi gani, nini kinatakiwa kifanyike. Sasa baada ya hapo nafikiri timu itakavyokuja inaweza ikaja na mapendekezo ambayo sisi kama viongozi na serikali tutapaswa kuyafanyia kazi. Mpaka sasa hatujapata malalamiko yoyote. Mpaka saa hizi hatujapokea hayo malalamiko, na kwa sababu kuna baadhi, kwa mfano kama hivi vigoli walikuwa wanakuja wenyewe wanatoa bidhaa zao, kuna zingine ziko zimepakiwa hapa, lakini labda baada ya watu kuanza kutoa bidhaa zao tutaona sasa kama kutakuwa na upotevu wa mali. Lakini sasa haya ni majanga, zipo mali zilizoungua moto na kikubwa tumewaambia kwamba kwa sababu tunapoenda timu inapofanya uchunguzi tunataka tupate miundombinu ilivyoathirika imeathirika kwa kiasi gani, na tujue ni gharama gani serikali inaweza ikatumia kurudishia miundombinu hiyo. Lakini kwa mali za wafanyabiashara tumewaambia pia nao waorodheshe nani alikuwa na nini, amepata hasara gani, mali gani imeungua, ili kama serikali tujue angalau tuwe na hizo takwimu kujua kwamba uharibifu na wa mali pamoja na miundombinu una thamani ya kiasi gani cha pesa.
Kuna wale ambao wana biashara ambazo zilikuwa ni biashara za kuoza, pengine hao kama serikali imesema kwamba ni baada ya siku 7.
Wale hatujasema siku 7. Zoezi lililopo saizi kama nilivyoeleza na maelekezo yameshatolewa wapi wanatakiwa waondoke, lakini kuna soko lile la zamani hilo watapaswa kuingia, lakini hatuwezi kuwarudisha kwa haraka. Ni lazima pia tuhakikishe hawa wengine wanaopaswa kuondoka wameondoka, ili tutengeneze mazingira mazuri ya wao kurudi na kufanya biashara. Kwa hiyo uharibifu wa mali, yes of course lazima utakuwepo, lakini kuna wakati mwingine nimekuja asubuhi hapa kwa maelekezo ya jana ya mkuu wa mkoa ilikuwa kwamba sasa watu waanze kutoka. Baadhi wanasema sisi bana tumeshazoea hasara nini na nini, lakini kwa kweli tunatamani watoke mapema wakaendelea kupata riziki zao, maisha yaweze kuendelea kama kawaida wakati tunasubiria ukarabati ukiendelea au uchunguzi na mambo mengine ambayo yanafanywa na wataalamu wetu. Ndio. Ndio. Idadi wanajulikana kwa maana tulikuwa na wataalamu wetu wa masoko hapa, lakini hata kama sisi hatuwafahamu, lakini wao wenyewe wanafahamiana kwa sababu kila section ina uongozi wao na wanasema wanafahamiana meza kwa meza, kizimba kwa kizimba, kigoli kwa kigoli. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo tunaiona ni rahisi zaidi kwenye Kusimamia utekelezaji wa namna ya kuwatoa wale wanaotoka na bidhaa zao ili maisha mengine yanaendelea, uchunguzi uendelee na baadaye ukarabati uweze kufanyika bila kikwazo.